Unaangalia Ebeneza TV.
Na mtazamaji, tupo na mchungaji ambaye ni mchungaji mwenzake na Askofu Mwenisongole.
This is Bishop Dr. Ranwell Mwenisongole. I'm very happy to you who are listening me to bring this news to you.
Atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, lakini pia tutakwenda kufahamu taarifa fupi kutoka kwake jinsi gani anavyomfahamu Askofu Mwenisongole. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pole sana na msiba.
Asante sana, wewe pole pia.
Asante. Ukaribu wako na Mwenisongole, ulimfahamu kwanza Askofu Mwenisongole kwa muda gani?
Ya, namfahamu tangu miaka ya mwanzoni mwa 1980 hivi,
Akiwa kama nani?
akiwa mchungaji pale Kisutu.
Na umewahi kufanya kazi naye kwa muda gani?
Nimewahi kufanya naye kazi kuanzia mwaka 2000 mpaka nadhani 2008 alipoondoka kwenye uaskofu. Kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao au tena nilikuwa kwenye timu ya uanzilishi wa redio ya Ushindi kule Mbeya. Kwa hiyo nilikuwa upande wa technical preparations na mambo ya registration. Kwa hiyo nilifanya naye kazi kwa karibu kwa jinsi hiyo.
Ukiwa kama mchungaji, kwako Askofu Mwenisongole alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ya, alikuwa ni mtu mpole, ni mtu msikivu sana, ni mtu ambaye alikuwa yuko tayari kuongea na mtu yoyote. Mimi kipindi kile nilikuwa mshirika tu, lakini alikuwa na utayari wa kunisikiliza wakati tulipokuwa labda nampelekea masuala yanayohusiana na ile uanzishaji wa redio, atakaa atakusikiliza. Na nilishangaa kwenye kumbukumbu yake alitunza mpaka na jina langu. Popote nikiona naye alikuwa na uwezo kunitaja kwa jina moja kwa moja, Steven. Yeah.
So hivyo inaonyesha kwamba ni jinsi gani mlikopo mna ukaribu, na ukaribu wenu ni vitu gani hasa alikuwa anapenda kuvizungumza mkiwa pamoja katika huduma?
Kwa sababu mimi kwa mara ya kwanza kuwa naye karibu ilikuwa katika swala la hilo la redio. Sana sana alikuwa ananitia moyo, ananiambia kwamba tunataka tuipate redio. Tunataka fanyeni chini juu kanisa letu liwe na redio. Kwa mfano kuna wakati akauliza, kwa sababu akauliza kwa nini redio isiyo Dar es Salaam? Lakini tulipokwenda kwa watu wa TCRA wakasema mawimbi yame nini? Yamejaa hapa. Ile frequency zimejaa. Kwa hiyo kama tunataka frequency ni nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tukachagua Mbeya.
Kuna vitu gani ambavyo kwa upande wako utavimiss kwake Askofu Mwenisongole?
Ya, labda ni ule humility aliyokuwa nayo, unyenyekevu. Ni mtu ambaye alikuwa tayari kufanya kazi na kila mtu pasipo kuangalia hadhi, umri.
Na vitu ambavyo umejifunza kwake katika huduma?
Ya, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuwa wazi, kuwa mwazi, mkweli, mwazi.
Asante kwa ushirikiano, lakini naomba uachie neno moja la faraja kwa familia na kanisa kwa ujumla.
Sana sana kwangu mimi neno la faraja ni kwamba katika mambo yote Mungu anayajua na katika makusudi yake. Kwa hiyo anapoondoka mtu mmoja katika familia, ni pigo kwa mtu kama baba, lakini wakati huo kwamba Mungu ana makusudi makubwa zaidi. Wakae na amani ya Bwana, Roho Mtakatifu awape faraja. Inauma, najua kuondokewa na mzazi hasa kwa watoto, najua inavyouma, lakini wajipe moyo.
Asante sana, Mungu akubariki.
Unaangalia Ebeneza TV.